Karibu katika simulizi ya kweli ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95. Nami Abra Mapenzi unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 4040 24. Leo hii ni sehemu ya 10. Tafadhali karibu. Kwanza kabisa ningekukumbusha kwenye sehemu ya 9 iliyopita. Sehemu ya 9 tuliona Karimu akiwa yuko mahabusu na Hadrati akiwa amerudi nyumbani, na asubuhi anafuatwa na marafiki wawili ambao wa Karimu. Marafiki hao wanamwambia kwamba waongozane naye ili waelekee kituo cha polisi kwa ajili ya kumtolea dhamana Karimu, kwani bosi wa Karimu tayari amekwisha patikana na inasadikika kwamba bosi huyo yeye hana longolongo, ni mtu ambaye mwenye pesa zake. Akifika tu polisi, basi polisi wenyewe watachachawa na kuweza kumtoa. Hadrati anatoka mbio mbio kama chizi na kuingia ndani ya gari na jamaa hao tayari kwa kuelekea kituoni. Jambo la kushangaza ni kwamba kituo walikipita. Je, wapi ambapo walikuwa wanaelekea? Jiunga nami basi ili uweze kusikiliza sehemu hii ya 10.
Mbona mnatupitiliza?
Hadrati alihoji kwa wasiwasi. Hapana, sio kwa ubaya. Mumeo ameshatoka na sasa yupo nyumbani kwa bosi, alijibu mmoja wa watu waliokuwa kwenye gari hiyo. Gari lilienda kitambo kidogo kabla ya kuingia kwenye nyumba moja ambayo ilionekana ni ya kifahari sana. Waliingia ndani na hapo walikaribishwa na mandhari nzuri ya nyumba hiyo. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana kuanzia nje mpaka ndani. Walifika sitting room na kuwakuta watu wawili ambao ni Karimu na mtu ambaye alikuwa miraba 4, bila shaka ndiyo bosi anayezungumziwa. Karimu alinyanyuka na kwenda kumkumbatia mke wake. Usiwe na hofu baby, mimi nipo na nimeshatoka.
Nimefurahi sana kukuona mume wangu, maana tayari nishaanza kupatwa na wasiwasi, kwa sababu nilikuwa sielewi kwa nini matatizo haya yanakuja wakati huu ambao mimi mjamzito.
Usijali, Mungu anatupenda sana na yupo na sisi. Waliachiana na kila mmoja akakaa kwenye siti. Kimya kilitawala kabla ya mmoja wa vijana waliokuja na Hadrati kuvunja ukimya huo kwa kusema, samahani bosi, huyu ni mke wa Karimu. Tulimpitia tuje naye kituoni, kwa bahati mbaya au nzuri tukaambiwa tayari mlishatoka. Okay, haina shida. Sasa nitaomba mumpeleke kule bustanini akapunga upepo kidogo, alafu sisi tuendelee na mipango yetu ya maendeleo. Sawa bosi. Hadrati alipewa ishara kuwa amfuate kijana huyo aliyekuwa akiongea na bosi. Alizungushwa nyuma ya nyumba. Ilikuwa ni bustani nzuri yenye maua na miti ya asili. Kulikuwa na viti pia vilivyochongwa kwa magogo na kufanya mandhari yake kuwa nzuri, utadhani sio Tanzania. Yaani ukipiga picha hapa na kumdanganya mtu kuwa ni Ulaya, basi hawezi kubisha. Hadrati aliachwa hapo, na baada ya dakika kadhaa alikuja msichana mrembo sana na kwa tabasamu akamwambia.
Karibu mrembo, jisikie upo nyumbani tafadhali. Unatumia kinywaji gani na chakula gani nikuandalie? Nikipata juisi nitashukuru. Kuhusu chakula, hapana, naomba nisikuchoshe. Hapana, huwezi kunichosha kwa sababu ndio kazi yangu na nipo hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Okay, asante. Niandalie chakula chochote ambacho utaona kinafaa kwa sasa.
Binti alitabasamu kisha akapiga hatua na kuondoka. Hadrati alimwangalia na kuzidi kustaajabu. Yaani binti mrembo kama huyo ameajiriwa kama house girl kwenye nyumba hiyo. Alitarajia binti kama huyo kuonekana kwenye mahoteli makubwa ya kifahari kama alikuwa amesomea mambo ya mapishi, lakini huwezi jua, labda analipwa ghali sana. Alitoa simu yake na kuanza kujipiga selfu za kuuzia sura. Alijipiga za kutosha na alipiga mandhari hayo.
Jamani, naomba nikupige hiyo full.
Aliongea yule dada huku akiwa na juisi kwenye sahani. Kama alikuwa kwenye ubongo wa Hadrati, maana alikuwa akitamani kupigwa picha eneo hilo. Hakusita, alimpatia simu na akapigwa. Dada huyo alikuwa mchangamfu sana, maana alimwambia asimame. Alimtembeza sehemu mbalimbali na akampiga picha huko. Hiyo ikawa imempa fursa ya kuzunguka bustani hiyo na kuangalia mandhari kwa uzuri zaidi. Baadaye alirudi alipokuwa ameketi na kuendelea kunywa juisi. Alikaa eneo hilo kwa muda mrefu na sasa wasiwasi ukaanza kumjia. Alikuwa akijiuliza maswali mengi sana. Watu hao wakizungumza nini? Pia alikuwa akijiuliza watu hao walikuwa na biashara gani mpaka wawe na uwezo wa kujenga nyumba ya kifahari namna hiyo. Bila shaka zile tuhuma za madawa ya kulevya ni kweli kabisa. Baada ya nusu saa yule dada alirudi tena, huku safari hii akiwa na chakula. Zilikuwa ni chipsi kavu na mayai yaliyokangwa pembeni. Kama hiyo haitoshi, kulikuwa pia kuna nyama ya kuku na vikolombwezo vingine. Harufu tu ilitosha kumtamanisha binti huyo na kuona kweli aliandaliwa chakula alichokuwa akikipenda.
Karibu, hiki ndio nilikuwa kinakufaa kwa wakati huu. La, kama utumii niambie nibadilishe. Ulijuaje nakipenda? Kwani kuna wanawake wasiopenda chipsi? Wapo, na mimi ni mmoja wapo. Sasa mbona umeniletea hiki? Ulijuaje kama nitakipenda? Nilijua tu, kwa sababu wengi wanakipenda hiko.
Dada aliondoka na kumwacha Hadrati aendelee kula. Alianza kula huku akifurahishwa na jinsi nyama ya kuku ilivyokuwa imekaangwa. Mara yule dada akaja tena, na safari hii alikuwa na sahani ya matunda.
Samahani, nilitaka kusahau kitu muhimu kwa afya. Haya, asante.
Hadrati aliendelea kula huku akisahau machungu kwa muda fulani hivi. Kule sebuleni mazungumzo yaliendelea. Sasa Bwana Karimu, huyu mke wako unamwamini kuwa hawezi kutoa siri zetu? Mke wangu namwamini sana, ingawa sijawahi kumshirikisha kabisa mambo yangu, na ndio maana mnaona hata polisi hawakupata lolote juu yangu. Huwa sipendi mwanamke ajue mambo yangu kabisa, maana hivi viumbe vikibanwa vizuri huwa vinatoa siri. Umeongea vizuri sana. Sasa ni hivi, mambo yamebadilika kabisa. Inatakiwa tuwe makini, maana la sivyo tutaishia jela. Nataka tufanye haraka haraka tumalize huu mzigo uliopo, alafu baada ya hapo tutasitisha kwa muda hii kazi mpaka upepo utakapotulia. Tumeelewana? Ndio mkuu, ndio mkuu, tumeelewana kabisa. Tumeelewana kabisa, walijibu vijana hao. Karimu, wewe utatulia kidogo ili mkeo asiwe na hofu, ila kesho kutwa ufike hapa kwa maelekezo zaidi. Sawa bosi, nashukuru pia kunipigania nitoke ndani. Huna haja ya kushukuru, hiyo ni kazi yangu. Sawa bosi, unaweza kwenda, nashukuru. Karimu aliondoka, na alipotoka nje alionyeshwa mahali ambapo mke wake alipokuwa. Alienda kwenye bustani hiyo, wakaongea mawili matatu, na sasa waliingia kwenye gari na walipelekwa nyumbani walipokuwa wakiishi. Huko sasa ilikuwa ni fursa nzuri kwa Hadrati kuuliza maswali yake ambayo yalikuwa yakimtatiza. Je, ni maswali gani hayo ambayo Hadrati yalikuwa yakimtatiza, ukiachilia mbali wasiwasi wa kwamba mumewe anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya? Na je, Karimu atamweleza ukweli? Na nini kitafuata kwenye maisha ya ndoa ya wapendanao hawa, ambapo namzungumzia Hadrati pamoja na Karimu ambaye alikuwa na asili ya Kiarabu. Tayari Hadrati ni mjamzito. Usikose kujiunga nami kwenye mfululizo wa simulizi hii inayoitwa Nipende Tena.
Simulizi iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Asante.